Na mtazamaji, mojawapo ya tukio la kusikitisha leo hii ni kutokana na Morara Kebaso kuvamiwa masaa machache baada ya kuwasili Bomas of Kenya, mahali ama eneo ambalo idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kukutana kwa ajili ya kutoa maoni yao kuhusiana na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua endapo aweze kung'olewa afisini ama aendelee kuhudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na mtazamaji, jambo la kusikitisha, nitaweza kukuchezea video hiyo jinsi ambavyo Morara Kebaso ameweza kuvamiwa huku akirushiwa viti na watu wanaoaminika ya kwamba wameweza kulipwa kumfanyia hayo Morara Kebaso.
Aya, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kutizama video hiyo, ndiyo hali halisi ambayo imeweza kumkumba Morara Kebaso baada ya kuwasili Bomas of Kenya leo hii ili aweze kushirikiana na baadhi ya Wakenya walioweza kujitokeza kwa ajili ya kutoa maoni yao endapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aweze kusalia ofisini ama aweze kuondolewa ofisini. Ila gumzo limeweza kuanzishwa huku idadi kubwa wananchi wa Kenya wakiomba haki iweze kupatikana kwa tukio lililoweza kumkumba Morara Kebaso. Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na ni vyema uweze kusubscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.